Moja kwa moja mpaka nyumbani mtaani kwao kwa kina Amendi. Mtu wa maana kabisa yani. Naona umepoa mzee, umepoa mzee.
Yeah, nimepoa.
Nyama ni mwingi mzee.
Unyama ni mwingi mwanao.
Mambo yanasemaje?
Mambo yanaenda poa kabisa.
Mzee, naona umeachia ngoma yako, umeweka audio. Nimeiona ina muda, sio muda sana, haina muda mrefu, lakini naona umekimbiza sana mzee. Vipi, tupe siri ya mafanikio mzee wangu.
Siri ya mafanikio ni kujipanga tu, ni kujipanga kwa sababu mimi nilianza promotion kabla sijaanza hata kuachia audio. Ndio maana unaona kuna clip zilianza nika post caption nikiwa Kiss FM. Baada ya hapo ndo nikaachia audio yangu, ndio maana unaona viewers zimekimbia sana.
Kwenye haso zako za mziki, una miaka mingapi ukiwa unapambania ndoto zako za mziki?
Nadhani miaka kama sikosei, kama miaka 6 hivi zimeisha. 6 7.
Je, ushaona mwanga hata kidogo mzee wangu?
Ya, mwanga upo, ndo kama hivyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiachia ngoma inaenda. Zidi kuomba support kwa Watanzania, wazidi kunisuport. Hivi karibuni pia nitaachia ngoma nyingine mpya kabisa. Kwa waendelee kufuatilia pia.
Je, unapata sapoti gani kwa ndugu au marafiki wanaokusapoti vipi kwenye kazi zako za mziki?
Ya, wananisapoti pale ambapo wanaweza. Kusema kweli siwezi nikaongea uongo. Wananisapoti kwa sehemu ambapo wanaweza, sehemu ambapo hawawezi basi ndo kama hivyo, ila nazidi kupambana na napambania ndoto zangu na imani nitafika mbali zaidi.
Mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi ambazo umeandika ziko ndani, zimepoa? Zipo ngapi mzee wangu?
Nyimbo ni nyingi kusema kweli. Nyimbo ni nyingi, nyimbo ni nyingi. Watanzania tu tusubiri. Yaani ni ngoma juu ya ngoma kusema kweli.
Ni afadhali ungeniambia kosa langu kuliko kunitanganya. Sasa nimeshajua yote unayoyafanya. Ni afadhali ungeniambia kosa langu kuliko kunitanganya. Sasa nimeshajua ukweli wa yote unayoyafanya. Hey.
Je, unatamani kufanya kolabo na msanii gani hapa Bongo?
Wapo wengi lakini nitamani nianze na msanii mmoja hivi. Jay Melody, natamani kufanya naye kazi.
Kwa nini Jay Melody na sio watu wengine?
Jay Melody ndo msanii wa kwanza ambaye namuelewa sana. Hasa ni mwandishi mzuri sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia ni mwandishi mzuri. Nadhani kitu kitakuwa kizuri zaidi.
Je, ushawahi kutafuta labda njia au kumtafuta yeye mwenyewe au kutafuta meneja wake au njia yote ya kumfikia angalau ufanye naye kazi?
Jay Melody naendelea kumtafuta, then hata akiona hii interview nadhani ya kwa uwezo wote tunaweza kufanya jambo.
Sasa sijui kama wewe unatamani sana kuomba support gani serikalini kama kijana?
Mi support naweza kuiomba, naomba tu wazidi kutuangalia na sisi wenye vipaji vya chini, wazidi kutuinua pia, kwa sababu sanaa ni ngumu, sanaa ni ngumu, asikwambie mtu. Kwa hata wao pia wakitushika mkono itakuwa vizuri sana.
Mwakani kampeni zinaanza. Je, umejipanga vipi kuandaa nyimbo zinazohusu hamasa ya uchaguzi? Kwa sababu kipindi cha kampeni ni kipindi ambacho kinakusanya watu wengi kwenye majukwaa.
Ya, nimejiandaa vizuri endapo itatokea fursa ya kuandaa ya kuwepo na mimi kwenye list ya wasanii ambao watakao perform kwenye hizo kampeni.
Swali kidogo la uchokozi kidogo mzee wangu, maana naona miwani hiyo mzee wangu eh? Mzee, tukianzia juu kwenye miwani hiyo mzee wangu. Hiyo bei gani mzee wangu huyo?
Miwani sio bei kubwa sana, 5,000 tu nimenunua mzee wangu.
Bora wewe umesema ukweli make. Ndugu zetu miwani nakwambia bana, hii utasikia dola 300, dola 100, dola 50. Au unasemaje juu ya ndugu zenu nyinyi?
Huenda ndo bei ambayo anakuwa amenunua, lakini mi huwa napenda kusema ukweli wangu kwa sababu ndo maisha ambayo naishi, ila yeye akiona hivyo sasa, unajua kila mtu anaishi maisha yake ujue.
Wewe unakaa mtaani na kijana Amendi TZ. Je, mnavyomuona mtaani ni kijana wa aina gani hapa mtaani kwenu?
Yuko poa sababu anafanya mambo yake kiuhakika zaidi.
Wewe unamzungumziaje ukisikia neno Amendi TZ, unamzungumziaje?
Na kwangu mimi namzungumzia vizuri.
Kivipi yani, kivipi yani mzungumzia yani unapomzungumzia kwamba mtu jamaa yuko vizuri yule jamaa. Sasa kuna sababu za yeye kuwa vizuri. Je, kwa kitu gani ambacho kinafanya mpaka unasema yuko vizuri?
Kitu kizuri ni mfumo wake wa maisha kwa sababu na kazi zake na utendaji wake wa kazi wa kimziki yuko vizuri kabisa.
Je, mtaani mnaishi naye vipi hapa mtaani?
Mtaani tunaishi naye vizuri kabisa, hana makona makona, ni mtu amenyoka tu.
Braza Amendi TZ. Mziki wa sasa hivi unahitaji pesa mzee. Je, sijui nje na mziki wewe unafanya shughuli gani?
Mi nafanya biashara ndogo ndogo za umachinga.
Kwenye platform zako zote unatumia jina gani kaka?
Ya, natumia Amendi TZ. Basi ukiandika Amendi TZ utanipata.
Kwa hiyo TikTok, Insta, Twitter.
Kote nipo, natumia Amendi TZ, kote nipo, hata kwenye digital platform zote natumia Amendi TZ. Basi unanipata.
Basi kijana wetu amekuambia anatumia Amendi TZ. Sasa tunachokiomba kwenu, tunaomba support yenu jamani. Kwa hiyo kaka, tunamaliza vipi? Unawaambia nini mashabiki zako? Unawaambia nini tumalize hapa?
Cha kuambia kingine zaidi, kwa wale ambao wananifuatilia na wale ambao wanahitaji kufanya kazi na mimi, waende Instagram waniandikie ujumbe, nitasoma. Mimi sio mvivu wa kusoma comment, sio mvivu kabisa.